Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, kila mwenye uzito Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, kila aliyokuwa mbali katika dini yake Mwenyezi Mungu amkurubishe, na kila aliyokuwa karibu na ndani ya dini yake Mwenyezi Mungu amthibitishe. Kila ibada ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atukurubishe nayo, na kila maasi ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Amin, amin, amin. Bado tuendelea na kuelezea al-huquq, na tumefika katika masala kuwalisha wazazi wawili. Tukazungumza kwamba ni katika haki na mambo ambayo kwamba yamlazimu mtoto kumsimamia mzazi wake, sawa yule mzazi awe ni Muislamu, sawa yule mzazi asiwe ni Muislamu. Na hapa nimekusudia kuzungumza namna hii, baadhi yetu Waislamu tuna wazazi hawana istiqama katika taa. Kuna ambao wana wazazi walevi, kuna wana wazazi wazinifu, kuna ambao wana wazazi wachawi, waganga, haswa washirikina kwa ufupi. Ndio nikalitia neno hata kama si Muislamu, kwa sababu wewe wamlisha kuwa ni mzazi, wamvesha kuwa ni mzazi, wamkodishia sehemu kukaa kuwa ni mzazi, kuwa kuna masala yuwayafanya hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si jukumu lako siku ya Kiyama utaulizwa kwa nini mzazi wako hukumfanya awe mzazi mwema. La, bali yeye ataulizwa wewe kwa nini mtoto wako hakuwa ni mtoto mwema. Hapa lazima tutofautishe. Kuna haki ya kusimamia katika dini. Haki ya kusimamia katika dini ni mzazi kumsimamia mtoto, amuelimishe, amfundishe, ampe malezi yaliyokuwa mema. Lakini si juu ya mtoto kumuelimisha mzazi, kumpa malezi mazuri mzazi. Hutokwenda kuulizwa hayo. Watu wawili peke yake ndo wataulizwa, mzazi kwa mtoto, mume kwa mke, basi. Lakini mke hataulizwa kuhusu mumewe alikuwa mwema, mumewe alikuwa akiswali, mumewe alikuwa akifunga, mumewe la, hili si jukumu la mke juu ya mumewe. Kwa hiyo mtoto ni lazima amlishe mzazi wakati kama huu tutakao kuuelezea. Kuna sharuti ambazo kwamba zikipatikana ni lazima mtoto amtazame mzazi wake katika annafaka, chakula. Wanavyuoni watuambia katika sharuti ambazo kwamba za lazimu mtoto kuwalisha wazazi wake wawili, sharti ya kwanza iwe yule mzazi ni muhitaji, an yakuna al-aslu faqiran, yule mzazi ni muhitaji. Kwa maana gani? Ikiwa mzazi mwenyewe ana dakhl, ana income, haikulazimu wewe, anao uwezo wa kupata, analotumo yuwatuma, Haikulazimu wewe mtoto. Hata mzazi akakwambia sikiliza, mimi nimekutumilia sana, sasa na mimi hizi zangu nitaka kuziweka, nitaka wewe unitumilie mimi. La, tumia zako, zikisha ni juu yangu mimi. Maadamu una zako, si jukumu langu mimi kukusimamia, maadamu wewe unayo cha kuweza kukupelekea maisha yako. Maana sangine mtu hupata mtihani ukapambana na mzazi bakhili, mali anayo lakini yuaogopa, akitoa ile shilingi 100 basi hutetema ka haya, hadha firaqu baini wa bainak, hutetema manake huiaga na matozi. Ukayaeka ile shilingi 100 ile ikaja ikarithiwa baadaye. Tumia, ni zako, tumia wewe. Huna sasa, huwezi kutuma, ni mtu mzima sasa, huwezi tena kufanya biashara na huna kinachokutilia katika ile biashara yoyote, huna kitu chochote ambacho kwamba wapata dakhl income kutokamana na kitu kama kile. Sasa hapa tutasema huyu ni as ambaye ni fakir. Kadhalika sharti ya pili, iwe huyu mtoto ana uweza wa kuweza kumwangalia huyu mzazi. Mimi silazimiwi moja kwa moja iwapo mzazi wangu hana uweza kwamba khalas mimi nisile, mimi nisivae, mimi nisitafute pa kuishi, mimi we ni huishi barabarani humlisha mzazi. La, mwanzo utaanza kwa nafsi yako. Je, mimi nafsi yangu nimepata chakula? Naam. Wajua sisi tuzungumzia masala ya wajibat lazima, ama masala ithar, hata mtu wa kawaida kuna ithar. Ithari ni vipi? Yani mwate yeye ale, afadhali ale yeye, mimi nibaki na njaa. Haya masala mbali, lakini masala ya kuwa lazima, lazima itakulazimu wakati wewe ushapata cha kuweza kula. Sasa kuna kingine kimezidi extra, hapo ndo tutakwambia sasa, tutakwambia je, wako wanaokulazimu? Tutakuuliza, una mke wewe? Ni naye. Ushahakikisha kuwa amekula? Naam. Una watoto? Naam. Ushahakikisha wamekula? Naam. Haya, sasa waangalie wazazi. Lakini mimi ninacho, mzazi wangu muhitaji, lakini nikiangalia na mimi nyumbani kwangu ni wahitaji, na kile nilo nacho hakiwezi kuzidi. Tutakwambia bado haijakulazimu kuwalisha wazazi wewe. Kwanza lisha nafsi yako, pili mke wako, tatu mtoto wako. Na hapa ndio utajua kwamba pale tunapoambiwa mke akimkosea mume yuwapata lana, ni kwa ajili ya hapa. Mamangu yalala na njaa. Hakikisha mke wako asilale na njaa, mwache mamako na babako walale na njaa. Vipi? Angalia sharia imempa mke kipawa mbele. Hata kama ule mke kwao pesa tele kwa tele, si jukumu yao tena, madamu yuambiwa ni mke wako wewe. Huwezi kumwambia mke wako, bwana pesa ni hizi kidogo, kwa hiyo wewe afadhali uende ukale kwa mamako, mimi hizi nitakumpelekea mamangu. Kumlazimisha huwezi. Mke akikwambia ni sawa, ahlan wa sahlan, lakini ati umlazimishe kwamba mke wangu leo mimi sikupata pesa nyingi na nilopata ni hii kidogo tu, kwa hiyo mimi nitakumpelekea baba na mama, wewe utakwenda kula kwa mamako. Mke akikwambia la, nilisha mimi, lazima umlishe yeye. Na lao ukaacha kumlisha yeye ukamlisha babako na mamako, utapata madhambi na umewalisha wazee wako, sababu mke hutangulizwa zaidi ya wazazi. Ndipo pale tukawaambia wanawake wao sema, basi sharia bwana salala, mimi nikimkosea mume wangu lana, yeye akinikosea hapati lana, kwa sababu ana majukumu miskini, na wewe umepewa first priority kwake yeye. Ulawia, kitu cha kwanza mume tazama mke, kitu cha kwanza mume tazama mke. Sahaba alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, indi dinar uridu an atasaddaqa bihi, Mimi nina dinari, kama kusema mimi nina shilingi 100 nataka kuitolea sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jilishe wewe mwanzo, wewe mwenyewe umekula, sio nataka kutoa sadaka kisha mtu akikuona njaa, wewe watoa na huku walalamika una njaa, mwanzo kula wewe. Akamwambia indi akhar, nina nyingine mimi. Akamwambia mpe mkeo. Akamwambia ya Rasulullah, nina nyingine. Akamwambia mlishe mtoto wako. Akamwambia ya Rasulullah, nina nyingine. Akamwambia mpe mzazi wako. Mzazi amekuja daraja ya ngapi? Kwa nisba yake yeye ni daraja ya 4. Mwanzo yeye, kisha mke wake, kisha mtoto, kisha ndio mzazi. Ya Rasulullah, na nyingine. Akamwambia mpe mtumishi wako. Kwa hiyo wanazuoni hapa ndio wakatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzitaja kwa mpangilio, ila kuonesha huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili, huyu ni wa tatu, huyu ni wa nne. Kwa hiyo wakati tumempata kwamba mzazi ana shida, kwanza ni awe na shida. Mzazi kiwa hana shida haikulazimu wewe. Mzazi ana shida, hana uweza, sharti ya kwanza. Sharti ya pili, wewe unao uweza. Tukikwambia una uweza, manake waweza kujiangalia mwenyewe. Na hapa kujiangalia useme mimi hata TV sina, la, hakuna haya. Au mke wako akwambia bwana, wewe kuangalia wazazi, sisi hata TV hatuna, sisi hata sijui hatuna sijui channel gani. La, kuangaliwa ni mambo ya lazima. Lazima ni chakula, tena bil ma'ruf, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Wewe ni maskini, watakiwa ule chakula gani? Cha kimaskini. Sio nene sisi hata siku moja hatujawahi kwenye meza yetu kwa siku hiyo kuna kuku, chipsi, kuna pilau, kuna biriani. We Mungu amekujalia ni mjawasima na kabichi, mjawasima na kabichi, silazimishe. Kwa hiyo kikizidi sima na kabichi lazima umpatie mzazi wako. Sio mwanamke akwambie bana tataka na wifi nyumbani, manake siku hizi kila mmoja ni hiyo wifi. Yaani wewe mtu akiingia kwenye nyumba, zamani watu wakiingia kwenye nyumba huuliza kibla ni wapi, mswala wa kuswalia upo, lakini siku hizi akiingia kitu cha kwanza atataka kuuliza wifi iko. Kwa lugha ya Kiarabu wenyewe waita la silki. Kwa hiyo mume wangu, mke kwambia mume wangu, mimi hujanikamilishia mahitaji, sina hata wifi hapa, natamani kuingia kwenye magrupu nijue endeleao. La, hii si katika mukawimat al-insan, si kitu cha kusimamisha mgongo wa mwanadamu, si vitu vya lazima. Mimi ikitokea harusi ya ghafla sina kitambara, la. Mimi sijui viatu ni hivi hivi, sina vingine, hata vimalizike tukununulie vingine. Tukizungumza masala ya wajibat, mambo ambayo kwamba ni lazima, lazima tuangalie zile basic ambazo kwamba zatakiwa kisharia. Wanawake watulazimisha mambo ambayo hayatulazimu, hayatulazimu. Na wewe ujue kwamba lao mzazi wako ahitajia, ukaweka kipengele kwamba nina masuhulia nyumbani, watoto waweza kupata masomo skuli za kawaida, wewe hutaki ila skuli za ghali. Kile cha zaidi kiendacho kule kilikuwa chaweza kuwasaidia wazazi wako, utapata madhambi. Watoto walikuwa waweza kutibiwa sehemu fulani, lakini wewe la, wataka uonekane fakhri, gari lako umelipaki hospitali fulani. Kile cha zaidi ambacho kwamba ulikuwa waweza kukipata huku, kingine uwasaidie wazazi wako, hukuwasaidia, wapata madhambi. Ulikuwa waweza wewe kutumia simu aina fulani kwa mahitajio ya ambayo wewe yahitaji yaweza, ukanunua simu ambayo kwamba ni zaidi ya mahitajiwa na wazazi wako ni wahitaji, masulia utaulizwa. Ilikuwa waweza kuvaa nguo ambayo kwamba ni ya kitambara aina fulani, na kwa wewe ukawa umevaa, lakini ukaona Mfano mimi bwana kuvaa zibandiko, mimi nataka kuvaa kila kitu kwangu quality, na wazazi wahitajia, na wewe ndio ulikuwa uwezao kuwasimamia, kile cha zaidi wahesabiwa, yani watiwa kwenye makosa, watiwa katika ile hadithi aliyoizungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kafaa bilmar'i ithman an yudayya man yaqutu, katika riwaya nyingine an yudayya man yaulu. Yatosha mtu yuwahesabiwa ni madhambi kuweza kumhimili, kumpoteza, kutomjali, kutomsimamia yule ambaye kwamba ni wajibu juu yako wewe kumsimamia katika masala ya chakula, masala ya mavazi, masala ya malazi. Kadhalika hapa kuna nukta nilikuwa nataka kuizungumzia. Pale unaposema wewe, mimi lakini mzazi wangu nikimsaidia, na hasa ngine hutokea nikimpa pesa enda kanunua bangi. La haula wala quwwata. Wazee hutosheki tu basi. Mpaka lini wewe na uzee bado uko kwenye na mabangi mpaka leo? Tosha, tosha, tubu, tubia. Maasi ni kitu kibaya, lakini kwa mtu mzima ni kibaya zaidi. Mtume alilia sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akasema, nasikitika mtu mzima bado yuwazini. Kwamba zina ni mbaya, lakini kwa mtu mzima tena sheikhun zani, mtu mzima bado yafanya masia. Ukimpa pesa ule mzazi wako, hoyo meshuka ndio kuzengea hawara. Haula wala quwwata illa. Sasa tufanye nini? Simpe tena, na mimi hizi nampa nkula, lakini mzee uradhi asile. Nini muhimu? Apate kijiti. Yeye kijiti kwake ndio ghayatul quswa. Akisha kupata kijiti huona ameshapata na uko ndani ya pepo. Wako wazee namna hii, akili yao marungi tu wao, saa zote marungi, yale marungi yamewatawala kila kitu. Nasallallahu salamata wal afia. Tamani Mwenyezi Mungu aite balaa mitini isimee tena. Tuharibia majumba, imetuharibia mujtamaa, imetuharibia akhlaq, imetuharibia murua, na hatutaki kusikiliza sisi. Kama kuna wasia umetoka kwa Mtume swalla sallam kutuambia haya, kamathali shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Taona ndio mti uliotajwa, kumbe ni shajaratu zaqum taamul athim. Mti hauna kheri, mti hauna baraka. Ni wangapi wasababisha ufukara kwa familia yao kwa kula marungi? Sasa wewe wajinyima umsaidie mzee wako, ulee kwa Mmeru. La haula wala quwata. Ufanye nini sasa? Dawa ni moja, mnunulie chakula. Hichi chakula cha leo, mtele huu, nazi hii, chumvi hii. Mimi usiniletee chakula, niletee pesa. Mimi muhimu nkukulisha chakula hichi. Masala si lazima mimi nikupe pesa, muhimu mimi nikupe nini? Chakula. Usiku mnunulie bofulo, bofulo hii, siagi hini. Wataka bofulo wa wapi? Kuna bofulo kadhaa na kadhaa, sije nikataja nikaambiwa ustadhi wafanye advertisement. Kuna bofulo kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wewe wapenda ipi? Wewe niambia mimi leo ipendao nitakuletea. Mimi usinipe bofulo, nipe mwenyewe senti. Kumbe atakwenda kununua PK. La, mwetee bofulo. Mwate yeye ende kwa Meru amwambie tubadilishane, bofulo ya shilingi 50 nipe PK za 40. Maana wengine Mwenyezi Mungu akiwa ameandikia adhabu, wala yahliku fillahi illa halik. Kuna watu wenyewe jitakia maangamivu, lakini tutakwambia lazima umwangalie. Babangu yafanya ushirikina, mimi nikimpa pesa yeye ndio enda kufanya mambo ya kiganga, yeye enda kufanya. Usimpe pesa, mpe chakula. Wewe ni lazima kumpa chakula. Hataki chakula basi khalas. Ameniambia mimi leo hunipi pesa, sina haja ya chakula chako.
Basi kama una haja ya chakula changu, kumbe unao mahala pa kupata. Mimi yahitajiwa nikupe wewe chakula, wewe wahitaji chakula, mimi ni juu yangu wewe kukulisha. Kwa hiyo ikiwa mzazi, Mwenyezi Mungu amekuomba una mzazi katika sinfi kama hii, yani katika sampuli kama hii, wenye miondoko kama hii, wana maradhi ya uraibu, wana maradhi ya kufanya maasi, wewe juu yako na mpe kile ambacho kwamba kitamtosha. Na wazazi wawili utamtanguliza mama. Mimi ninacho chakula, lakini chakula hakiwatoshi baba na mama, na baba yuishi kivyake, manake hapa wako separate, mama kivyake, baba kivyake. Mama ameolewa, hala no, si haba, si ana mume, tosha, utamwangalia baba. La, mama pia hajaolewa, mwanzo utamtanguliza mama, mwambia baba, samahani, wewe kufa, hakuna neno. Lakini kile kinachozidi mwanzo, anza na mamako. Kikizidi cha pili ndio uende na kwa mzazi. Lakini haitokulazimu kusema kwamba basi mimi nitampa huyu nusu huyu nusu, kitawatosha ile nusu? Nene mchele ni robo, huyu nitampa nusu ya robo, utamtosha nusu ya robo? Kiwa utamtosha sawa, ikiwa hamtoshi la, mpe mmoja. Kikizidi ndio utampa wa pili. Na hapa tujue katika kuwalisha wazazi si kuwalisha tu, sharia imetulazimisha ikiwa una mzazi wako hana uweza wa kipesa na ahitajia kuoa, lazima umuozeshe. Tusikize vizuri hapa. Babangu bado ana uweza wa kuoa, lakini yani nikizungumza uweza ni uweza wa kiafia, sio mzee mwenyewe kwenda utetema. Wewe mke utaenda kufanya nini? Kuoa hakatazwi ikiwa ni yeye, lakini la, ili mimi ndo nisimamie mahari. Nikisimamia mahari italazimu nisimamie na yeye kumlisha. Ni lazima ifafu alwalad wa ifafu alwalidi, ifafu alwaladi walidahu, ifa, kumfanyia ifa babako ahitaji na hana mke, sio anaye mke, hana mke, babako hana mke, amekosana au amekufa au vyovyote, na ahitajia mke, kwambia mwanangu, mimi siwezi kuketi bila mke, na wewe una uweza, lazima ujitolee mahari na ujitolee chakula, lazima. Na utapata madhambi ikiwa unao uweza wa hilo na ikawa wewe hulifanyi. Kwa hiyo hapa tumepata kwamba kumsimamia mzazi, mzazi awe hana uweza, hana uweza kabisa, yeye ni maskini. Kitu cha pili, wewe unao uweza, wewe kijana uweza unao, na zile hukuki ambazo kwamba zimetangulia mzazi, mke wako wamwangalia na kimezidi, narudia tena sana hapa, kumwangalia mke wako kimezidi ni kwamba kimezidi na mahitaji yahitaji wao kisharia. Usiseme mimi hata TV chumbani sina, nilionayo sitting room na mke wangu ataka chumbani, sina freezer na friji. La, haya si mahitajiwa, haya si mahitajiwa ya lazima. Sisi twasema zile ambazo kwamba ni vitu vya lazimu, vya kulazimu wewe kisharia. Vinaokulazimu wewe kisharia ni kula chakula peke yake. Chakula cha asubuhi ni kipi kinacholiwa? Hicho ndo kinachotakiwa. Masala kwamba lazima umwete ndizi, umwete na machungwa, umlete na mananasi, umlete na hichi na hichi, tena hataki za barabarani, hataka za marikiti pale zimefutwa futwa za kina China. La, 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 hizi si vitu vya lazima. Unaoweza, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Na hii ni kaida. Mwenyezi Mungu hajatuamrisha jambo ambalo hatuwezi. Hawezi Mungu kuamrisha kitu hukiwezi. Hangekuamrisha ila wakiweza, ni kutaka na kutotaka. Haiwezekani Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu Akuamrishe wewe jambo na ajua wewe huliwezi, haiwezekani. Mwambie la yukallifullah, ndio kawaida asli maana mpaka alipokalifisha kwamba wewe waweza, lakini hutaki tu. Kila alokalifishwa aweza kule kujikalifisha, ni yeye tu kuwa hataki. Kwa hiyo ikiwa mke wako wakulazimisha vitu vya zaidi na wewe waona wazazi wako wahitajia, wazazi ni maskini na wewe unauweza, waweza kumwambia mke wako la. Ikiwa waweza. Kuna watu hawawezi, kuna watu ni HB, hewallah bibi, waambiwalo hewallah bibi, he, mzee wako maskini, mzee wako hana uweza, mzee wako yani. Kuna watu wako tayari akiambiwa bwana, mimi sitaki tena uishi na babako na mamako, hewallah bibi, la haula wala quwwata illa. Makosa. Sasa wakaishi wapi babangu na mamangu? Na Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, imma yablughanna indakal kibar, wazeekee kwako wewe mtoto. Wazazi wataka wazeekee kwako. Kwa nini wewe leo wazazi ukiuliza wazazi wako kwa wajua wazazi tena wangu watu wazima wao waishi Mtwapa, kwa nini wasiishi kwako? Hakuna nafasi. Mimi na nyumba mashallah na rumu 4 3 zinkatu. Nini? Bibi hataki kushare na mtu. Kumekuwa hakuna baraka, watoto huwekwa kando na wazazi. Makosa haya ni makosa. Wewe kusikiliza bibi tu kila atakalo bibi, hewallah hewallah hewallah, mpaka kukutengesha wewe na wazazi wako, hewallah, la, haifai haya. Kwa nini uende kuwakodishia wazazi wako nyumba na wewe nyumba yako ina nafasi? Wewe huoni ni raha kuishi na mzazi wako? Kisha hata akilia akifa walia kwamba umemmisi babako, umemmisi mamako. Mrongo. Ulikuwa una uwezo kuishi na yeye, mbona ukuishi na yeye? Kwa hiyo haki ya wazazi jamanini ni lazima, na wengi sisi twaona bado haijatulazimu kwa kufanya mambo tuweze kunena ya kipumbavu, kuwafanyia wake zetu mambo ambayo kwamba hayatulazimu. Tatizo hatujui sisi haki zetu juu ya wake zetu, ndio wake wakatupanda wakawatufanyisha haki ambazo si za lazima, hazijatulazimu, na ukaata haki ya lazima. Kila mtoto, kila mtu ambaye kwamba ana wazazi wake ajue ni masulia. Wale wazazi watakapokuishi na njaa na wewe unauweza, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Wale wazazi watakapokuwa na wagonjwa hukuwasimamia kimatibabu itakiwavyo, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Wale wazazi ikiwa watamani kitu na wewe ulikuwa waweza kuwakamilishia kile kitu, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Simamia wazazi wako, lakini isikupe kusimamia wazazi wako ukamuhimili mke wako. Na nikikuzungumzia hivi nakwambia kwamba mke wako ni haki yako wewe na mke wako ni jukumu lako wewe. Katika makosa yanayofanyika baadhi yetu, tukatukua wazazi wanapawa mpaka juu ya wake zetu, ukamlazimisha mke wako amtumikie mzazi wako, si haki yake. Huna pawa hiyo. Wewe bwana utamfulia mamangu, utampikia mamangu, si jukumu lake. Yeye kufulia wewe si jukumu, kukupikia wewe si jukumu. Masala wanazuoni wana ikhtilafu ndani yake. Je, ni haki ya mke lazima ni katika mambo aliyomlazimu? La, ni muashara bil ma'ruf. Lakini wewe mlazimu, lazima yeye awapikie, awasimamie, sijui awabadilishe nguo au haya masala ya kuweza kuelewana baina yako wewe na mkewe, lakini jukumu yeye akuhudumie wewe mke, na wewe ni jukumu uhumudumie yeye katika mambo ambayo kwamba kumpa chakula kwa namna itakiwavyo, lakini kabla ya chakula elimu wampa itakiwavyo. Kumalizia, napenda kutanabahisha wanaokuja kuswali swala ya Ijumaa. Saa ingine twaja tumechelewa. Swala ya Ijumaa yatafautiana na swala nyingine. Swala nyingine we ukaja hata imamu amekaa, tutakwambia umepata jamaa, tutakwambia umepata, yani amekaa tashahudi ya mwisho. Swala ya Ijumaa huwezi kuwa umeipata swala ya Ijumaa, waweza kuwa umepata jamaa ya Ijumaa. Kuna kupata jamaa ya Ijumaa, kuna na kupata swala ya Ijumaa. Kupata swala ya Ijumaa ni lazima usije baada ya i'tidali ya ruku, ya rakaa ya pili, yani imamu akirukuu rakaa ya pili, Samia Allahu liman hamida, ndio wewe umekuja, jua juma kwako kuisha, huna juma, huna juma. Jamaa ya Ijumaa waweza kuipata. Sasa kupata juma wewe ni mmoja katika mawili: kumpata imamu hajainuka, yuko kwenye rukuu, na wewe ukarukuu na yeye mkainuka pamoja. Na matatizo yaliyoko kwamba maimamu wakirukuu huinuka, kisha ndio akasema samia Allahu, wewe ukaona kwamba nimewahi, kumbe wewe warukuu na yeye kumbe amefanya nini? Ameinuka. Ndio ikawa ule imamu akitoka kwenye rukuu atakaianze kule kule samia Allah, ajue huyu ambaye hajarukuu ashajua kwamba mwenzangu yafanya nini, yuainuka. Lakini yeye yuenda ajua bado wewe uko, kumbe wewe ushainuka, ndio umeinuka samia Allah. Sasa huyu amedhani kwamba alikuwahi, kumbe asli mmepishana wewe na yeye. Yeye yuhesabu amepata juma, kumbe hana juma. Pili, umpate mtu amewahi rakaa ya ile Ijumaa. Umekuja imamu ameketi, angalia kuna mtu pengine kuna mtu aliwahi rakaa moja, na wewe ukimfuata yeye na wewe utaipata Ijumaa. Lakini umekuja imamu samia Allahu liman hamida ya rukuu ya rakaa ya pili, juma kwako limetoka. Wewe utaswali kwa nia ya Ijumaa, lakini baadaye ukiinuka utaswali rakaa ngapi? 4. Ndio wanazoona wakatuambia rajulun salla ma nawa wa nawa ma salla, yani yeye amenuilia Ijumaa lakini swala atakao kuiswali ni adhuhuri. Wengi wetu sisi tukosea. Mwisho kabisa, jamanini, kumekuwa na mtihani msikiti huu wa kuibwaibwa viatu. Kuna watu huya hapa, lengo si Ijumaa wala si adhuhuri, ni kujepea watu viatu. Twaambia ule alokuja kwa nia hiyo, ukishikwa usilie na mtu. Maanake huku kwetu wayua mwizi akishikwa msikitini hatopekwa kwa shekhe, shekhe Mwenyezi Mungu hunena nini, utapewa kichapo. Hakuna hutoletwa kwa shekhe kwamba shekhe, haya simamisha haki ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja tukua haki mikononi. Wamechoka watu, mtu huja na viatu vipya, wewe ukaja ukajitukulia tu. Kwa hiyo tahadharini, kuna wezi hapa huya. Kila Ijumaa lazima upate kesi mtu ameibiwa. Waweni tuweni matoni, na wewe kiwa umekuja badilisha nia, ujue walengwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.